Hey guys, mambo vipi? I hope wote mko poa, nami kwa upande wangu pia niko salama kabisa, namshukuru Mungu, kila kitu kiko safi kabisa. Leo video hii inahusu wale ambao wamekuwa watu wengi wakiuliza maswali, dada, natamani kwenda lakini naogopa. Vitu gani ambavyo nikisafiri kwenda nje sitakiwi kufanya? Kwa mimi mlango wa kwanza sijui, kwa sababu nasikia vitu vingi wanaongelea kuhusu huko, vitu vibaya. Sasa niko hapa kukujibu maswali yako wewe ambaye unataka kujua, ili ukakae vizuri, ili uishi vizuri, ufanye kazi vizuri, urudi salama bila kupata matatizo yoyote, unatakiwa uishi vipi au ukaishi vipi kwa huyu bosi wako au kwenye zile nchi, kuna changamoto gani na vitu gani ili mimi niweze kuishi vizuri, yani nifanyeje? Sasa niko hapa kukufahamisha kwamba kuna vitu ambavyo vinafanya mtu apate matatizo, kama tunavyosikia kuwa kuna mtu ana matatizo, kuna mtu amepigwa, kuna mtu ameishia jela au nini, na mwingine anakuambia kwani maisha lazima mkatafute nje, hapa hapa tu unaweza ukapata, si lazima mwende nje. Huko nje mkienda mnapata na matatizo, mnafanywa hivi, sijui kitu gani, bora mkae hapa hapa. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu vingi ambavyo watu wamekuwa wakisikia. Sasa nakwambia wewe ambaye una ndoto ya kwenda au unatamani ujue, umwambie mtu ambaye anatamani kwenda, hii ni kwa faida yako. Kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kufanya ukiishi kule, kwanza usiingize yale matatizo yako ambayo unayapata ya nyumbani ukayaleta pale mpaka bosi wako akajua au mwajiri wako akajua kuwa wewe una changamoto fulani. Nasema usiingize hivyo kwa sababu gani? Kwa mfano, umeletewa habari nyumbani ambayo itakupa stress, itakubadilisha furaha yako, utakuwa umechukia, uso wako unaonyesha kukasirika. Inaweza ikakutokea kitu kama hicho, lakini kisiwe kitu ambacho utaingiza kwenye kazi kitakachofanya wale watu washindwe kukuelewa kuwa mbona huyu mtu leo yuko hivi, mbona siku zote anakuwaga hivi, mbona leo yuko hivi. Au na wewe mwenyewe ukakosa kabisa ile confidence kwenye kazi kwa sababu umepata ile taarifa nyumbani. Kwa hiyo ukaichukulia pale ukaiingiza kwenye kazi, aidha ukaharibu kazi za watu au ukawa huna furaha, pengine siku nzima hucheki, umechukia tu na nini. Wewe ukajiona unafanya sawa kwa sababu una changamoto zako. Kwa hiyo leo mimi siko vizuri, siongee na mtu, sifanyie kwa sababu nina stress zangu nini. Kwa hiyo ukachanganya yale mambo kwenye kazi. Hiyo ni kitu ambacho yule bosi hapendi ukiwa wewe uko design hizo. Kwa hiyo jitahidi kujicontrol endapo kama umepewa taarifa mbaya nyumbani ambayo itakufanya ubadilike. Sisemei kwanza ukishakupata ile taarifa yani utakaa tu ucheke, hapana. Utaipokea kwa tofauti, utakuwa umenyongea kidogo. Share na bosi wako, share na madamu wako, kumwambia kuwa leo nina 1 2 3, ili yule mtu atambue kuwa wenda huyu mtu nikimuita haitiki au anashindwa kukimbia na kunijia kwa haraka kwa sababu ana changamoto hii na hii. Itakusaidia pia. Lakini kama utakuwa hujashare naye, yeye hajui kama wewe una changamoto gani ambayo umeipokea, akaita ukanyamaza tu kimya, huji kwa haraka, hujibu, hueleweki, yani umefyumu tu, yani hivyo. Hiyo pia itakufanya uone bosi mbaya, uone mazingira magumu ya kazi, au utafanya uchukiwe kutokana na vile ulivyofanya. Kitu cha pili ni kutamani vitu vya madam au vitu vya mle ndani au vitu unavyoviona pale mnapotembea kwenda kwenye familia au sehemu yoyote. Umeona kitu mle ndani wanacho, mara umeongea, na mimi natamani ningekuwa nacho kitu kama hichi, yani natamani. Yani mtu akuongeongea vile vitu unavyotamani. Unaweza ukashare na bosi wako kitu unachotamani na madamu wako kwa mfano, kitu ambacho unatamani, lakini baada ya kumsoma bosi wako ni mtu wa aina gani, anaweza kalipokea lile jambo kivipi, atalipokeaje? Atapokea tu kama ni mtu ambaye umeongea tu kama story au tumeelewana?
Baada ya kumsoma bosi wako kuwa ni mtu wa aina gani, ndipo unaweza kuongea kitu ambacho umekiona ambacho labda yeye anacho. Kwa mfano labda umeona nguo, umeona sijui, yani ulichokiona. Mkoba huu na mimi natamani ningekuwa nao kama natamani yani upate. Yani baada ya kumsoma bosi wako ni mtu wa aina gani, ndipo unaweza na wewe ukaongea ya kwako moyoni. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Usipende kuwa mtu wa kuongea ongea vitu ili yule mtu sasa kukalili tofauti kuwa huyu mtu anaongea tu kila wakati, anatamani hichi, anatamani hichi. Si mwizi lakini huyu hawezi kuja kuniibia vitu vyangu. Asianze kukuogopa ndani ya nyumba, afunge milango, afiche vitu vyake, au anaenda anakuogopea hivyo. Kwa sababu gani? Ya kuongea ongea kwako. Mambo hayo hutakiwi kuyafanya. Kitu kingine, kuongelea mambo yako. Kuongelea mambo yako namaanisha, mimi nyumbani. We, nyumbani nilikuwa nakwambia naenda kwenye vigodoro huko nacheza. Yaani nilikuwa nikiva, we mimi hata hivyo nilivyokuwa kwenye ndoa yangu, mume wangu nilikuwa napigana naye. Nilikuwa sijui nafanya. Yaani unaongelea mambo yako sio kwa wema, unaongelea kwa kujijengea wewe kama katili. Ongelea mambo yako kama yani ya ushuhuda fulani. Nikiongea hivi nadhani mnaweza mkafahamu namaanisha nini. Ongelea kwa nafasi nzuri, kujiongelea uzuri namaanisha. Kujiongelea wewe vizuri. Ongelea mambo yako kwa vizuri, kama mtu anataka kujua historia yako, labda kwa mfano bosi amekuuliza, we vipi unaishi nani na nani huko nyumbani, kwa wale labda wameolewa, vipi mumeo, unaishi naye vipi? Yaani ongelea mambo yako vizuri. Usiwe ni mtu wa kuongelea mambo yako sana, alafu mambo yenyewe unaongelea ni yale mabaya ya hatari. Mimi nakwambia mtu akinileteaga ujinga, nilishawahi kumpiga, nakwambia jirani yangu mpaka nikamng'oa meno. Nilishawahi kumpiga mdogo wangu mpaka sijui nikafanya nini na nini. Moja kwa moja unajijengea vibaya kwenye haya mazingira, watu wakusome vibaya. Wana mtu tunaishi naye huyu, yaani kakaa kama muuaji. Kwa hiyo hiyo inaweza kukupelekea wewe kwenye hatari, kikaja kutokea kitu hujafanya wewe ukajikuta umeibukia jela. Kwa sababu gani? Mdomo wako ulipokuwa ukiongelea mambo yako, uliongelea mambo yako kwa vibaya. Hicho kitu usikifanye. Sawa, unaweza ukampa mtu historia yako ule bosi, lakini mpe kwa historia yako nzuri. Si lazima uongee mambo yako ambayo hayana nini, yani hayakusaidii wewe kwenye ile nchi. Kitu kingine pia ambacho kitakifanya wewe kikuponze ni matumizi ya simu. Matumizi ya simu, huwe unafahamu kuwa simu utatumia sehemu gani na muda gani. Baada ya kumaliza kazi, je, hao watu wanapenda humu ndani nikizunguka na simu yangu kila sehemu nikiwa nafanya kazi au la? Au simu yangu nikiwa naongea niwe naongea vipi, naongelea wapi na naongea story gani? Kwenye matumizi hayo ya simu, usiwe ni mtu wa kupiga piga picha vitu. Ndani ya nyumba mkiona kitu umepiga. Mtoto wa watu umempiga picha. Sijui umetoka nje, mtu anakuuliza kwani unapoishi hapa pakoje, nyumba ikoje, sijui na nini. Ngoja nitoke nje. Unapiga picha nyumba, unaituma. Matumizi ya simu. Matumizi yako ya simu yawe mazuri, yawe kwa njia nzuri, kwa maana, yani kwa sababu zako mwenyewe nzuri ambazo zinaweza kusaidia. Usiingie kwenye mambo ya mitandao ambayo hujui ni faida yake nini kwenye hii sehemu hapa nilipo. Huu unakuwa ni mtu tu hivyo kwa sababu internet ya bure, kwa hiyo unatumia tu, yani hujui unatumia nini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta upo kwenye matatizo. Ukiweza matumizi ya simu ukatumia sehemu maalum kwa mambo yako ya msingi, na sio kila sehemu ukatumia simu. Baada ya kuwasoma wale watu kwenye nyumba, je, hawana neno wewe ukitumia simu kila sehemu? Hapo ndo unaweza ukatumia, na ni wakati gani? Kwa hiyo hapo utakuwa sehemu salama. Kitu kingine ni ile kujiheshimu. Kujiheshimu namaanisha mavazi yako mwenyewe. Mavazi yako mwenyewe, ukaaji wako mwenyewe mle ndani. Watu wanataka uvae kwa nguo ndefu za kujiheshimu, vaa hivyo ili watu wasiseme huyu anakotoka huko anaonekana sijui hivi, mbona nguo hizi hataki kuvaa? Au pengine wewe unajikuta mpaka umeongea, mimi nguo hizi mlizoniletea mimi sivagi hizi nguo ndefu kama hizi, mnaninunulia nguo kama hizi, mimi sijawahi kuvaa. Tumeelewana hapo?
Mavazi yako yatakutambulisha wewe unakotoka ni mtu wa aina gani. Yaani usiongee tu pale mwenyewe vitu vingi ukaongea mwenyewe nini na hiyo mavazi unayovaa au sijui hivi na hivi, itakufanya usomeke vibaya au uingie kwenye changamoto ambayo hujui umeingiaje kwenye changamoto. Kwa hiyo ukiweza mambo hayo utakuwa salama kabisa. Kitu kingine ni kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu namaanisha usichukue kitu chao hata kimoja unachokiona. Kuwa mwaminifu kwa sababu hao wenye nyumba wanakuamini, watakuachia nyumba, wanaacha vyumba vyao hawajafunga, wewe upo pale, wamekuamini kwenye ile kazi. Ndio maana wamekuachia nyumba, wao wametoka wameenda kazini au wametoka wameenda wapi, mmetoka wote na wewe mmeenda sehemu kutembea na nini, na maana unaaminika. Hata yule bosi wake fika sehemu anakuambia tunatoka, lakini mfanyakazi wako pale anaambia mfanyakazi wangu mimi huwa hachukui chochote. Yaani weka pesa hapo, weka simu hapo, utaikuta simu yako. Mfanyakazi wangu mimi hana tabia hizo. Kwa sababu gani? Wewe ni mwaminifu, umejijengea uaminifu tokea nyumbani kwa bosi wako, sehemu yoyote unafahamika hivyo. Ni kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu katika mambo yote pale nyumbani. Amekuja mtu ambaye humfahamu, umekiona kitu ambacho hukielewi hichi ni nini, au pengine umeambiwa, kuna watu wengine wanaambiwa kitu ndani ya nyumba ambacho ni cha kwenu nyinyi familia, yani wewe ukifika pale nyumbani na wewe ni mwanafamilia, umeambiwa labda mfanyakazi, sisi tumekuamini, bosi anakuambia sisi tumekuamini, tunaishi na wewe hapa kama mtoto wetu, kama mdogo wetu, kwa hiyo tunaomba kitu hichi usikifanye, au usiingie chumba hichi, au usideki hapa, au hapa usifanye hivi. Kuwa mwaminifu katika hicho ulichoambiwa, kiweke moyoni na usifanye kile ulichoambiwa. Kama ni chumba mwambie usiingie, usiingie. Usichukue simu ukaanza taarifa, nimeambiwa kuna chumba nisiingie hapa, nimeambiwa kuna sehemu nisipite, nimeambiwa sijui kuna Ukifanya uaminifu katika kile alichokuambia, huwezi jua wamekwambia kwa sababu gani, lakini pengine wamekwambia wao kwa usalama wao wenyewe, usalama wako kwa wewe, wanataka uwe mwaminifu. Siri ya kwao wao mle ndani na wewe unaishi mle, ina maana na wewe unatakiwa kuibeba ile siri yao. Fanya uaminifu ili wakuingize kwenye familia yao. Kitu ambacho hutakiwi kufanya ni hicho, kuwa mwaminifu. Kwa sababu kama umeambiwa kitu fulani kinachohusu mle ndani, ina maana na wewe upo kwenye familia ya kwao, wamekuamini, kuwa mwaminifu katika mambo yale ulioambiwa pale au ulioyaona. Kitu kingine, kuwa mtu wa shukurani ukiletewa mahitaji. Kuwa mtu wa shukurani kuletewa mahitaji inamaanisha hivi, labda kwa mfano wewe unatumiaga sabuni ya kuogea ya family, alafu wao wamekuletea sabuni ya kuogea ya magadi. Usianze kusema mimi situmiagi sabuni hii, hata nyumbani sijawahi kutumia. Mimi natumiaga sabuni ya family, nashangaa wao wameniletea sabuni hii. Kweli hivi, kwani ni wamenifanyia hivi? Mimi natumiaga mafuta haya, wao wameniletea mafuta haya. Mimi yani uwe ni mtu ambaye wa kufanya nini? Wa kushukuru, hata kama kile kitu huwezi kukitumia. Si mtu amekupa, shukuru, asante. Pengine wewe hala uende kukitumia kile kitu, lakini umeshukuru. Kwa hiyo yule mtu ameona wewe una appreciate, ukipewa kitu unashukuru, huna ile ya kucomplain. Mimi sitaki, mimi hawa watu wananunulia kitu fulani wakati mimi sinunuliagi. Maana kumbuka wewe upo kwenye ile nchi, upo na watu usiowajua, na wao ulikotoka hawakujui. Yaani wewe umetoka huko na tabia zako, umekutana nao pale ndio nyumbani kwao, alafu waletee vurugu, unadhani nini kitatokea? Kwa hiyo kuwa mtu mwenye kushukuru, jifunze kushukuru. Hata kama mtu amekupa kitu ni kidogo, wewe ulitaka kingi, shukuru. Ina maana unajiwekea kwenye kundi la watu yani mtu mzuri ndani ya familia yao au ndani ya kazi yao. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa ujifunze, uwe mtu wa kushukuru.
Ukitembea katika huo msingi wa hivyo vitu nilivyokutajia hapo, hakika huwezi kukutana na changamoto zozote. Na pia usitaki kutamani maisha ya mtu mwingine na wewe ukataka upitie maisha yale. Unajua katika dunia niwaambieni, usitamani kitu cha mtu. Kwa nini nasema usitamani kitu cha mtu? Mtu akitokeza akwambie kuwa mimi mpaka nimefika hapa, nimepitia hili na hili, hili na hili. Pengine ukiambiwa wewe huwezi, utasema mimi kwa kweli nisingeweza, nisingeweza. Kwa hiyo usitamani ndoto ya mtu mwingine. Hiyo ndo njia yake. Njia niliyopitia mimi sio utakayopitia wewe, na njia unayopitia wewe sio nitakayopitia mimi. Kwa hiyo katika kutafuta kuna tofauti zake. Kwa hiyo msijilinganishe mtu mwingine na wewe pia. Kwa fulani niliambiwa alivyofika tu yeye akanunuliwa simu, mimi nimefika sijanunuliwa. Fulani niliambiwa alivyofika tu alipata mshahara, mimi nimefika sijapata mshahara. Hiyo na yeye ni njia yake na jinsi Mungu alivyomwekea. Kwa hiyo unakuta hichi ndo mara nyingi watu kinawaponza. Kwa sababu gani? Unalinganisha njia ya mtu mwingine na kwako wewe njia hiyo. Na ndio maana unajikuta mtu anaweza kalinganisha njia ya mtu mwingine akajikuta ameishia pabaya. Mimi niliambiwa ukinuna siku tatu na kuambia wenyewe watakununulia simu, wataki wasitaki hao. Utanuna siku ya kwanza, siku ya pili, ile siku ya tatu ambayo wewe ndio unajua leo sasa nitanunuliwa kile ambacho nilikuwa nataka, unakuta unaletewa tiketi tuondoke. Kwa hiyo msilinganishe mambo. Yaani ya kwangu mimi ni ya kwangu, ya kwako wewe ni ya kwako. Bahati ya mtu mwingine ni yake na bahati ya kwako wewe ni ya kwako. Kwa hiyo msilinganishe. Ukiishi kwenye huo mstari nilokuambia, utaishi vizuri tu na utatafuta vizuri tu kwenye njia zako wewe. Yaani kwenye utafutaji itakuwa utafutaji wa njia yako wewe. Bahati hazifanani. Kwa hiyo kuweni watu ambao hamkalili maisha ya mtu mwingine na ya kwangu. Mtakuwa ni watu ambao mko mikono salama na uko sehemu salama kabisa, bila kuzisikia zile changamoto ambazo tunasikia, unajua, hey, yani uko nje ukienda kuna changamoto sijui na nini. Hapana, hayo yote uweze usiyasikie. Kama endapo wewe unataka ukaishi wewe kama wewe, sio uishi kama mtu fulani. Uishi wewe kama wewe. Na pia isikuumize kuwa kama mtu fulani alipata hivi na hivi, mbona mimi sasa sichelewi, yani nachelewa sipate huko. Hatua zinatofautiana, kila mtu anatembea kwa hatua zake, hamwezi mkalingana. Mwingine anaenda hatua zile zile lakini anawahi kufika, mwingine anaenda hatua zile zile alafu anachelewa. Kwa hiyo tuko hivyo. Nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe. Ukiangalia video hii kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Kama huja like, please like hapo video.